Of the most finest artists I have ever seen. Na nikajiuliza, mbona huyu jamaa anatushinda? Diamond kajua apart from kuimba ana mbwembe. Unajua kwanza video zake. Ukiona vile Diamond anafanya video zake, ma vixen tu. Vixen tu. Nataka nikuonyeshe ndugu yangu, naomba nikuombe mke wako kidogo tu. Kidogo tu. Ndarudisha bro. Ndarudisha, ni acting. RC na Churchill wanalea vipaji. Hiki ni kipaji. Wacha nimchukue. Hey, wacha nimchukue huyu dada hapa. Wacha nimchukue huyu. Hey, jamani, mashallah, mashallah. Alunzi tulia kidogo. Hey, jamani. Hey, jamani. Si mnipigie makofi hivi ndio mtu upata bibi. So Diamond, there's a way anafanya wadada kwenye music video zake. Yaani kuna simama hapo mama nikuonyeshe. So vile tutafanya tuta dance, atacheza ngoma kisha tu dance, yeah. Nitakupush kisha nikulete hapa alafu tu kiss. Unanielewa? Tuna act, si serious. Ni acting. This is not me and this is not you. Assume mimi ni simba huyu. Chibudi chibude. Chibudi chibude. DJ, hebu nipe kangoma hapo ka Diamond kamoja hapo. Kianga. So umenielewa lakini? DJ, wacha ujinga wewe. Wewe umetumwa na Willy Paul wewe. So, ushaniona? DJ, DJ. DJ, madam focus. Huyu ni simba bwanza. Unaweza nikaribia, unaweza nishika. Usiwe na haya, tuna act. Hii kitu si serious. Hii ni comedy hii mwanangu. Njoo nikuonyeshe, unaweza ukanishika. Shika hapa. Unaona? Haya, niangalie kwa macho hivyo eh. Niangalie nikaa unanitaka. Najua unanitaka. Ngoja. But on a serious note, uko na mtu? Unajua hivi ndio Simba alipata Tanasha. Walipatana kwa music video. So, DJ 1 minute. Ngoja. Kwani umeamua aje? Umeanza mpaka kupinduka? Pigieni makofi, pigieni makofi mrembo. Kabla niondoke. Diamond ni Simba. Na nataka niseme hivi, nikiondoka. Unajua nyinyi wa Tanzania kitu mnafanya mshinde mtu yoyote East Africa kwa muziki ni uandishi wenu. Nyinyi mnaandika. Eh? Sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi nawe kukutana. Hiyo ni ngoma ya ina sound gospel lakini ni ngoma ya mapenzi. Sijaisikia Mkenya msoft hivyo mimi kwa maisha yangu. Ogafla Vicenti sina merudi Tandale. Sina nauza madale. Hii ni mtu anaimba vile ameauctioniwa. Hata saa zenye nyinyi wa Tanzania umeachana na mpenzi wako. Break up song. Salamu. Huu ni mtu mmeachana. Mumewachana. Salamu. Imba na mimi kama unajua. Ulizonitumia zimenifikia, niko salama, hata usijali. Nimekusahau. Huyu ni mtu mmewachana. Bro, kwani umeachwa leo unaimba na emotions? Kenya ukiwachwa na mtu, na hii wimbo wa Tanzania mnaijua. Kenya ukiwachwa na mtu, the only song unaweza muimbia ni unakataa kuwa dem yangu, naenda kwa mrogi na kuroga unakufa, na nakujaa kwa mazishi yako, nikula na nikunywe nikucheke ukizikwa. Unaringanga unaringa nini? Na sura mbaya hata kuliko mbuzi. Unadhanianga wewe ni nani? Taka taka, wachana na hiyo takataka. Ikisema itakuwaje, unasema ishakuwa. Itakuwaje? Tuko na Wakenya ndani ya nyumba. Kama wewe ni Mtanzania na umekaa kando ya Mkenya, chunga mfuko yako my friend.
To your own risk. Jipigieni makofi sana kwa kuja hapa kusupport comedy. You don't know. It means so much to us and we appreciate you guys. Wajua wanangu, mimi nimetoka Kenya. Mimi kijana mdogo nimekuja Arusha nikaona mji wa ajabu. Arusha must be the cleanest city in Africa. That I must agree. Arusha kuzuri, kusafi, alafu pia kuna watoto warembo. Wasichana warembo Arusha, mnataka nini na sisi jameni? Unajua, nimegundua kuna tofauti ya wasichana wa Arusha na wanawake wa Nairobi. Let me warn you. Now this is to Arusha men. Kama wewe ni mwanaume wa Arusha na unapanga kuoa Kenya, wacha. Utakufa vibaya wewe. Wajua wanawake wa Arusha, wa Kenya, they are very nice. They're some of the most beautiful women in Africa, but they are also very honest. They don't love you for who you are. Hawakupendi kwa wewe ni nani. Wanakupenda una nini. Una nini kwa mfuko? Na unapata, unaweza ukakuwa sura yako ni mbaya kabisa, lakini una hela. Wale wanadada wanakusifu. Wacha nikuonyeshe kwa mfano. Utapata mzee kama huyu na sura yake. Ndugu yangu ni jokes, usichukulie serious. Si ndio? Hebu simama tu wakuone. Unaona huyu mzee hata nywele yake, kichwa chake hakina nywele. Hana nywele. Lakini unapata jua na pesa, mademu wa Nairobi wanamsifu, wanasema oh my God, akina penda kipara yake. Kwanza akipaka mafuta, alafu avae sharpshooter, anakaa sponsor. Bro, kosa pesa, kosa pesa. Hao hao wasichana wanakusengenya, wanaulizana oh my God, sasa Milly nikuulize, kama nywele zinashindwa kuishi na yeye, mimi nda survive aje? Bro, ni jokes, usinifuate hapa nje. Mimi si kama Willy Paul, sijui vita. And they are very dramatic. My ex-girlfriend was a Nairobi chick. Kwanza, unaona vile Diamond ana date ma socialite. Ati Diamond ana date sijui Hamisa, sijui nani. Nairobi usijaribu. Mimi nilijaribu na socialite wa Nairobi. Haiye ya kiliniramba. You know they can kill you with drama. She was so dramatic, eh? So dramatic. She called me one day. Akanipigia simu akaniambia amekufa. Nakwambia nimekufa na hata ujali. Kama uniheshimu siheshimu maiti. Nilifaint. Na do you know wale wahenga wa kale wangekuwa siku za leo, wasichana wa Nairobi wangewadate. Na wanaenda live TikTok the next day kubrag. Oh my God, guess jana nilikuwa na muhenga mgani? Ule wa chovya chovya, oh my God, si ni mchoyo. But pigeni wa Kenya makofi tafadhali.